Hello guys, karibu tena katika channel yangu ya YouTube. Leo nataka kutoa somo juu ya kuweza kuzuia notification au SMS ambazo zinakuja baada ya kuwasha data, yaani SMS kama za WhatsApp au Telegram kama hivyo zinavyokuja. Sasa kwa mfano wewe uko busy, maybe unataka kuingia kwenye YouTube au mtandao wote ule na hutaki hizi SMS ziwe zinakujia katika simu yako, unafanyaje? Labda maybe unaingia kwenye YouTube au unaingia popote. So kitu kizuri ni kuweza kuzifungia hizi application WhatsApp, Telegram pamoja na Facebook. Mi nazungumzia message za hizi social networks. Sasa kwa mfano wewe uko na YouTube au upo sehemu fulani unaangalia vitu vyako na hutaki upate hizi SMS za Telegram, WhatsApp, unafanyaje? Labda kitu cha kufanya, nenda kwenye Google Play Store, ingia Play Store ya simu yako, andika kitu Freezer, andika kitu Freezer, baadaye then search neno Freezer, zitakuja hizi, zipo nyingi tu hizi. Sasa unaweza ukachagua yoyote katika mojawapo, ukachagua hii, ukachagua hii au hii au hii, yoyote yoyote tu ile, lakini hii au ukaweka hata hii ice box ukafanya installation. So baada ya hapo unakuta kama mimi niko nayo hii hapa, hii inaitwa, hii hapa inaitwa Freezer. Ipi? Hii hapa inaitwa Freezer, sawa. Sasa hapo cha kufanya sasa, unaingia kwenye hii Freezer. Pale ukiingia Freezer una click hiyo plus, baadaye unatafuta application ambayo nataka kuifungia, labda Facebook, labda Opera Mini, labda WhatsApp au Telegram. Baadaye una okay. Sasa nini, una okay. Sasa baada ya kufanya hivyo okay, sasa kaa hapa sasa, hapo ukirudi huku nakuta kwamba haukuti hizo WhatsApp na vitu vingine, application nyingine. So hichi kitu sasa hapa kuta kwamba hakuna nini. So here unaona unaweza ukawasha data na hakuna hizo SMS, na ukitaka kuzitoa vile vile unarudi hapa kwenye freezer. Baada ya kurudi kwenye freezer uta click hiyo, ndio okay, hivyo hivyo na kadhalika, cancel. Utakuta hapa tayari imerudi, na utaenda kwa nyingine hivyo hivyo, utatoa, utaingia app freezer kama hiyo, uta click WhatsApp, uta freeze okay, then utakuta imetoka, rudi, alafu utatumilia. So pindi ambapo kama umependa basi utafanya hivyo, utakuta WhatsApp ipo, Facebook ipo, okay, ndio hivyo.